Tunaendelea kusoma lugha ya Kiingereza. Somo lililopita tulichukua phonetics, elimu ya kusoma sauti ya maneno ya Kiingereza au za maneno ya Kiingereza. Okay? Tulisoma elimu hii inagawika sehemu ya aina tatu, yani sauti za aina tatu. Tukasoma kwamba sauti ya aina ya kwanza ni short vowel, na tukasoma sauti ya aina ya pili ni long vowels, sauti za aina ya tatu ni double vowels. Kwa hiyo tumechukua kwenye short vowels kuna sound au kuna sauti ambazo ni e, u, a, alafu o, alafu a, alafu e, alafu a au e. Tukasema hii sauti ya mwisho inasomwa a au e. Tumesoma sauti ya e tukaiona matumizi yake yanavyokuwa kwenye maneno ya Kiingereza. Tukasoma sauti ya u tukaiona inavyotumika matumizi yake kwenye maneno ya Kiingereza. Leo tuko kwenye sauti ya a ambayo sauti hii ndio somo letu la leo. Kwa hiyo bila kupoteza muda tunaianza kabisa. The sound a, sauti ya a hii inasomwa a, is used for five different types of vowels in English words. Inatumika kwenye aina tano tofauti tofauti za vowels au za herufi za vowel in English words, kwenye maneno ya Kiingereza. Inatumika kwenye aina tano tofauti tofauti za vowel ambazo tulizijua vowel ni zipi kwenye maneno ya Kiingereza. Type namba moja ni u. U ukiona kwenye neno la Kiingereza inaweza somwa kwa sauti ya a. Sasa kwa mfano, for example, kwa mfano namba moja tunasema cup. Cup maana yake kikombe, na tunasema vile vile hut. Hut maana yake kibanda. Hut maana yake kibanda. Truck. Truck maana yake lori. Bun maana yake keki. Bug maana yake mdudu. Uncle maana yake mjomba. Drug maana yake dawa au dawa za kulevya. Cut maana yake kata. Okay? Kwenye maneno haya yote haya tumesoma kwa sauti ya a, wakati ukiangalia kiuandishi yameandikwa kwa u, yameandikwa kwa u. Kwenye lugha ya Kiswahili tunasema u, au kwenye lugha ya Kiingereza tunasema yameandikwa kwa u. Hiyo ndo type namba moja. Type namba mbili ni kwenye o, vowel o. Hii o inasomeka, vowel o inasomwa kwa sauti ya a. Example, kwa mfano kwenye neno sun. Sun maana yake mtoto. Namba mbili, love. Love maana yake upendo. Namba tatu, one. One maana yake alishinda. Okay. Namba nne, one. One hii ya pili maana yake ni namba moja. 1 2 3 kama hivyo. Namba moja. Type namba tatu, O na U ukiziona kwenye neno la Kiingereza zinaweza somwa kwa sauti ya A. Kwa mfano, example, kwa mfano namba moja hapo country, ambalo neno country lina maana nchi. Namba mbili, couple. Couple maana yake yani watu wawili ambao wapendanao, umenielewa? Enough, enough maana yake inatosha. Kwa hiyo enough na country na couple, maneno yote haya tumeyasoma kwa sauti ya a. Okay? Type namba nne ni O na O. Ukiziona O mbili pia zinaweza zikasomwa kwa sauti ya a. Okay? Sauti ya a kwenye maneno ya Kiingereza. Example namba moja hapo, blood, damu, flood. Kwa hiyo hapa blood, flood. Flood maana yake mafuriko. Ingawaje kama unakumbuka kwenye somo lililopita tulisema O zikiwa mbili zinasomwa kwa sauti ya U, tukakutolea mfano kama vile mfano wa good au book, cook, vitu kama hivyo tulisoma kwenye somo lililopita. Hizi ni kanuni ambazo zinaingiliana wakati mwingine. Kwa hiyo cha muhimu kwanza umalize sound ili ujue kutofautisha. Sound haujazimaliza, uko kwenye short vowels, bado long vowels, bado double vowels. Tuendelee, type namba tatu ni O na A. Hizi Ukiziona zote mbili hizi kwa pamoja zinaweza kusomwa kwa sauti ya a kwenye lugha ya Kiingereza. Example, kwa mfano kwenye neno does hatusomi does, tunasoma does. Kwa mfano neno lingine goes, na maneno mengine ambayo yenye yako kwenye mfano huu ukiyakuta unaweza ukasikia yanasomwa kwa sauti ya a. Okay, hapo tushamaliza somo letu, tusubirie somo lijalo. Thank you, thank you so much. Bye bye.